Sauti ya msini. Wende basaidia kule. Mpenda Mungu aliye vizuri kuwa mtu wake sitapotea. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara nyingi jua likizima, magharibi wa utoka juani. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, haleluya. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, haleluya. Unukie tena chakula wala vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Mizigo yetu. Haleluya, haleluya, Haleluya. Kuwa mizigo yetu. Kutegemea Yesu, furaha gani huko juu, kuona uso wake. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Tuko mbali sana.
Tunaweza tukasogea sogea huku tafadhali, hatuna vyombo, tutatumikisha sauti yenyewe iko naturel.
Munifate wa.
Sogee sogee ili tuangalie jinsi ya kusindikiza dada yetu.
Mkipenda muache. Munifate.
Hii inakuwa ni muda wa mwisho wa kumpatia dada yetu heshima. Nitakukaribisha, sogea tuwe pamoja kwa kuonore dada yetu, sababu ni siku yake ya mwisho na hii ni njia yetu sote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni ya dada, kesho sijue kama itakuwa yangu, sijue kama itakuwa yako. Tunaimba, kesho mwingine wataimbiwa hapa. Na kwa vile bila kukawia, tunataka kuanza mpango wetu wa kumsindikiza dada yetu kwenye mahali yake ya mwisho. Hii ndio nyumba yake, alafu pale ndio atasubiria tena ile wakati wa ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nyuma ya hapa hivi hatutarajie tena kumuona. Ukimkuta pale mu Walmart utakimbia. Tukitoka hapo mkuta kwa barabara utakimbia. Na kwa vile sitakuwa mrefu zaidi, sababu mambo mengi tumeshafanya kule kanisani, hapa inakuwa tu ni kusindikiza mwili wa marehemu. Nitamkaribisha mtumishi Masudi kwa kupaza sauti kabla ya kusoma neno fupi ili tuanze mpango wetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante, tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, muda na wakati kama huu ni muda mgumu kwetu sisi kama vile wanadamu. Tunahitaji faraja yako Yesu. Siku ulipozaliwa ikasemekana kumezaliwa mfalme wa amani. Tazama, watu wanapoachwa wanasikitika sana. Kama vile wanadamu tunahitaji tukutwe, tusiachwe. Bwana Yesu, tunahitaji faraja yako. Uwe mfariji mkuu kwa familia nzima, uwe mfariji mkuu kwa Wabondo wote. Tazama muda na wakati kama huu Bwana Yesu, naweka ibada hili mikononi mwako. Tunahitaji Yesu Kristo wa Nazareti, wewe mwenyewe msimamizi wa kipindi hichi ambapo kinataka kupitishwa mahali hapa. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi, maana peke yetu sisi hatuwezi. Tunahitaji malaika wako walinzi wawe mahali hapa. Tuanze na wewe Yesu na tumalize na wewe Alfa na Omega. Ni kwa Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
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 Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa.
Amen.
Siko mrefu sana, nitakuwa na dakika kama 10 15 kwa kusoma kidogo, alafu tutafanya kile ambacho kimetuleta hapa. Naamini ya kwamba wapendwa, tuna kusudi kuu moja ambalo limetukusanya siku ya leo, na kusudi ambalo limetukusanya hapa, hatukuja kushangilia hapa sherehe, bali tumekuja hapa kwa lengo moja kuu, kwa kusudi moja kuu, kwa kuja kumheshimu dada yetu ambaye ametutangulia katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tuko hapa mimi na wewe kwa kumheshimu na pia kwa kufariji familia ambayo imefiwa, ambayo imeachwa na mpendwa. Na kwa vile kama vile niko naendelea kusema kwamba tutaendelea kuwa haraka haraka, nataka tuangalie kwenye kitabu ya Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inatuambia kwamba kila kitu kina majira yake, kuna wakati wa kufariki na wakati wa kuzaliwa ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sote tumezaliwa, na kitu cha pili tunachokisubiria hapa ni nini? Ni kifo. Na kwa sasa dada yetu hapa amemaliza ya kwake, ameisha maliza ya kwake.
Wanaotarajiwa, wanaoangaliwa saizi ni wewe na mimi ambao bado tuko hai, ndo bado tuko tunajua kitu gani kinaendelea hapa. Maandiko yako natuambia ya kwamba mufu hana ijara tena duniani, hajui kitu gani kinaendelea tena, lakini anayejua kitu ambacho kinaendelea saizi ni wewe na mimi ambao tuna pumzi bado tungali tunapumua, ndio tuko tunajua kwamba saizi tuko tunamsindikiza dada katika nafasi yake ya mwisho. Ndio vile mhubiri yako natuambia kwamba katika kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa leo ni majira ya dada yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majira ambayo tuko ndani saizi sio yako na sio yangu mimi, ni majira ya dada ambaye tumekusanyika hapa kwa lengo moja kuu. Hii ni heshima ya mwisho. Nakwambia wakati cortege iko napita, watu ambao wanajua heshima ya mwisho ya mwili wa mtu unakutaka wanapulwa hata pembeni kwa kupatia mwili heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama hawajui ni wanani, hata hawajui kama ni nani amekufa, wakiona tu kwamba ni msafa wa kusindikiza mtu kwenye shamba la wafu, unakutaka mara kwa mara wanaipatia heshima yake kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua sote uhalisia wa kifo, ndugu yangu. Kifo ni sehemu ya safari ya maisha ya mwanadamu. Kifo ni sehemu ya safari ya maisha ya mwanadamu. Hata ungilikuwa wewe una cheo gani, hata ungilikuwa na mali kiasi gani, hata ungilikuwa na jina kubwa kiasi gani, wakati kifo anakuja, anakuwaka anakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo akwake naangalia uzito wa jina la mtu ama mali ya mtu. Hii ni sehemu ambayo kila mtu ni lazima anapaswa kupitia. Wakati tunaangalia mpendwa dada yetu tuliyeishi pamoja naye, wengi mlimfahamu kwa matendo yake, wengi mmemfahamu kwa kazi zake bora, kama vile waimbaji wenzake wako hapa wanamfahamu katika kazi ya uimbaji. Na kwa wakati mnamwona saizi amekuwa kwenye sanduku, hii kitu inakuwa nakuambia nini kwa ajili ya maisha yako? Tumefundishwa kanisani, kifo ni kitu ambacho kiko kinatukumbusha, kinatuandaa mimi na wewe ambao bado tungali hai kwa kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana.
Amen.
Kwa kufanya nini? Kwa kujitayarisha. Sababu hii safari, ndugu yangu, hata ufanye nini hautaikwepaka ndani ya maisha yako. Ukiangalia kwenye Biblia kuna wachache tu ambao maandiko iko na shuhudia ya kwamba hawakuonjaka nini mauti, ni wachache sana. Lakini mimi na wewe ni lazima hii siku itafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii siku lazima itatufikia. Ukiangalia Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 19, Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa u mavumbi na mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili wa mwanadamu unakuwa unarudi sehemu ambayo ulitoka. Tumetoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Ndugu zangu, acha niwaambie kitu kimoja. Mimi nilielewa kifo wakati wa vita mnonansis, wakati tulitoka Bukavu tukakimbilia vita Burega. Wakati tulipofika huko, kifo ikatusogelea kabisa kwenye familia. Mdogo wangu ambaye alikuwa ananifuata kwenye mgongo akafariki. Alafu kisha siku chache mtoto wa mwisho akashikwa na magonjwa, naye kisha wiki moja akafariki. Tukazika watu wawili kwa wiki moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka baba yangu anampeleka mdogo wangu mgongoni, tu tunamkimbiza hospitalini. Tunaenda mimi baba na mama, tuko tunatembea tunakimbiza mtu kwa hospitali. Kufika njiani baba mmoja anamuita, msogee kwanza hapa. Akaenda kanisani, akafungua mlango, akaleta kirago. Akasema mpumishe kwanza mtoto hapa. Bila sisi kujua kwamba tuna mtu ambaye ameshakuwa maiti kwenye mgongo. Hiyo ndio kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kifo ambayo mimi na wewe inabidi kila mara tuwe na hali na dalili ya kujiandaa, ndugu yangu. Hii dunia tuko tunaona dunia itapita.
Zamani sisi kule kwetu tulikuwa nafaa, ukisikia Marekani tulikuwa nadhani ya kwamba ni paradisi, tulikuwa nadhani ya kwamba ni ajabu, kumbe pia kuna vifo, kumbe pia watu wanakufa kila siku. Angalia huko, hawa wote wanalazwa hapa ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati unaona watu makaburi zinajaa hapa, inakuwa nakwambia nini? Dunia ni ya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dunia ni ya kupita, na yote inayokuwa ndani ya dunia ni ya kupita. Ndio maana ni ya lazima na ya muhimu sana ikiwa kwamba unaweza ukamkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu tuna matumaini ya baadaye kisha hii kifo ya mwili. Kuna matumaini ingine ya kwamba tungali tutaishi tena. Haleluya. Na ile matumaini ni kwa wale ambao wanakuwa wanalala ama kufa pamoja na Kristo. Ndio tuna ile matumaini ya kwamba kuna siku moja tena tutakufa na tutafufuka na tutaishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni mavumbi, nikwambia ya kwamba hauna kitu cha kujivunia. Haleluya. Watu wengi wamekuwa na kawaida, akijiangalia, anaangalia anajikuta ya kwamba yeye ni wa ajabu sana. Kuna watu wengine watageuka madendo. Watu wanaanza vimba mabawa ondireke au ni viumbe vya roho. Wanasema kwamba wanavaa mwili ambao ni matope. Unajua mtu anapokufa kuna hatua ambazo zinapitikana ndani ya kaburi. Kuna hatua zinapitikana ndani ya kaburi. Kuna wakati mwili wa mtu unakuwa unabadilika, na kuna wakati mtu anafika wakati anapasuka, kuna wakati yani mambo mengi yanakuwa yanapitikana ndani ya kaburi. Na kwa hiyo yote mpendwa, niko nataka kukuambia tu ya kwamba usijivune. Haleluya.
Amen.
Usifanye nini?
Usijivune.
Usijivune. Wewe hauko kitu. Mimi niwaambie kitu kimoja, na kwaka na siri moja, sikwake intimidate hata na mtu mmoja. Apart sheria ndio na kwake na intimidate. Tunajua kwamba sheria hakuna anayekuwa juu ya sheria, lakini hakuna mtu ambaye naweza nikaogopa, sijue ule ni wa namna gani, sijue mtu amefanya hivi, sababu najua ni matope, ni vumbi mbele ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu ambayo tuko tunaishi inalinganishwa na mvuke. Haleluya. Maisha yako iko kama vile mvuke, mtoto wa Mungu. Mvuke ukifungua ni kwa muda tu kidogo, muda mchache inafanya nini? Inapita na inaenda. Ndio maisha ambayo tuko nayo hapa. Sasa sione haja ya wewe ama mimi kufarakana ama kuchukiana. Sione haja ya wewe na mimi kuwa na shida na matatizo. Sione haja ya kukuchukia. Sione haja ya kukutakizia mabaya. Sababu katika ulimwengu kuna watu wengi ambao wanakuwa na asili ya kutakizia watu wengine mabaya, wakisababu ya kwamba kesho pia ni ya kwao. Bwana Yesu aturumie sana. Ndugu mpendwa, iko natufundisha sana ya kwamba katika dunia, katika ulimwengu tuko tunapita. Watu wengi walikuwa na majina za kabambi, watu wengi walikuwa na sifa za ajabu, watu wengi walikuwa wanajulikana dunia mzima, lakini hawako. Kifo akija ni lazima upende, ukubali, uitike, awezi ukampatia rushwa. Hakukwake rushwa mbele ya kifo. Ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Dunia isikushitue, dunia isikuangaishe. Vya dunia ni vya kupita tu, lakini ya muhimu na lazima ni kwamba maisha yako ya baadaye. Unajua, unapokuwa katika hali ya kuandaa safari, kila wakati unakuwa unajiandaa vizuri. Utaandaa nauli yako, utaandaa sijui sakoshi, utaandaa sijui mavazi ya kuvaa. Kwa nini? Sababu unajua kwamba uko unatarajia kusafiri. Na katika maisha haya ambayo tuko tunaishi, ni lazima kujiandaa ili mwendo umalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu, itakujalisha nini upewe Green Bay yote mzima, upewe Oshkosh yote mzima, akwambie Pastor Emma, Oshkosh inakuwa yako, itakusaidia na nini? Haitakusaidia na kitu. Kuna watu kwenye Biblia, wafalme walikuwa na mali, lakini wameshuhudia kwamba mambo yote ni ubatili. Dunia tuko tunapita, mtoto wa Mungu. Dunia tuko tunapita, hakuna kwenye tuko tunaenda. Biblia iko inatukumbusha, inatuambia ya kwamba ni lazima Tumkabidhi Yesu maisha yetu ili tuwe na mwisho mzuri. Hakuna mwisho mzuri bila kumkabidhi Yesu maisha yako. Unajua, wakati Lazaro alipolala kwenye mauti, Yesu akakuja na retard. Watu wakanungunika. Hata dada zake wakashangaa, kwa nini umekuja chelewa wakati ndugu yako ama rafiki yako ako katika hali ya kufa? Kuna sababu gani Yesu amekuja late? Yesu alikuja late sababu alijua ya kwamba yeye ndiyo nini? Ndiyo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mani ni kusema kwamba wale walalao katika Kristo siku moja wataishi tena. Haleluya.
Amen.
Fanya bidii, lala pamoja na Kristo, usijidanganye bure, mtoto wa Mungu, usijivune bure. Mimi sijivunake lwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijivunake tena lwangu, sababu najua saa yoyote mnaweza sikia seme tipe tipe alidae, na mimi unafanya kesho mnaja mnanizika yangu nafanya.
Baada ya hayo jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko, uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko, uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Watakusanya ngano kwa furaha Kwa motoni rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, Baba, tuko tena mbele zako kwa muda na wakati kama na huu. Baba, ona malengo ametuleta hapa ni kumsindikiza dada yetu, na kwa vile Baba tunaenda kushimama na andiko ambayo sema ya kwamba sisi ni mavumbi, tumetoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Baba yangu, ona sasa mwili wa dada yetu tunaukabidhi mahali pake pa mwisho pa mapumziko. Acha Baba uendelee kuwa pamoja naye, mfalme wa amani. Tunaomba kwa ajili ya moyo na roho yake mfalme. Mwili unarudi mavumbini ulikotoka, lakini naamini ya kwamba roho Bwana inarudi peponi mahali ilipotoka. Na kwa vile mfalme wa amani, Baba wa milele, tunaenda kukabidhi kipindi mikononi mwako, tunakabidhi muda mikononi mwako Bwana. Endelee kuwa pamoja nasi kama vile mfariji mkubwa. Simama pamoja na familia na ndugu na wapendwa, ili Bwana ufariji kila mmoja wetu. Asante mfalme wa amani, maana utaenda kusimama na kutawala mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Yako na ndio maana nipo. Hakuna mwanadamu anayejua ninavyokuja na baba yangu Yesu mahali bora alipo.
Patie nyimbo tafadhali.
Asante Yesu. Asante
Waimbaji, tuendelee na kuimba tafadhali.
nimekuabudu Yesu wangu. Uzidi kunipatia hekima Yesu. Oh Yesu, mfariji wangu. Bila wewe sitaweza. Bila wewe sitaweza Mesia. Bila wewe sitaweza. Ongoza nawe Baba. Yesu.
Oh, yafaa kuishi na
Kwako. Heshima.
Bwana Yesu asifiwe tena wandugu. Nadhani samahani kidogo waimbaji, tunafika muda mzuri ambao tutakaribisha familia ya dada, familia yake ya kimwili kwanza, apare kwanza familia ya kiroho, tutakaribisha familia ya kimwili kwa kusimama, kwa kuja kusindikiza mtoto hapa, sababu hii ni ya mwisho, tunataka kumulaga ili na sisi tusubirie safari zetu ambazo ziko kule mbele. Basi wanaohusika na familia, tafadhali tutawasihi sana. Landry, kia tusaidia hapa kidogo, tusaidie na hii kidogo. Sijue familia wale ambao wanahusika na familia wanaweza wakakuja. Utaratibu kuna namna gani kwa familia? Tafadhali tuangalie vile mama mtoto wa ndugu zake wangekuja karibu, mtu mmoja amsaidie mama, tusaidie mama yetu pale jamani, tusiangaliane, msimache mwenyewe, mtu mmoja amsaidie please. Tusaidie wandugu, tusiangaliane kama vile sijue nini. Tusaidie wandugu hapa ili tumalize hii kazi ambayo imetuleta hapa.
Umeahidiwa mfalme mwema, umeahidiwa mfalme mwema.
Dada Mungu yako za Mungu yako anagombea
Umeahidiwa mfalme mwema,
Endelea, kama kuna mtu mwingine ambaye anajisikia kusogea anaweza kuchukua udongo kwa kupumzika dada yetu. Basi tunataka kwanza tumukaribishe msemaji wa Emo ya Mbondo kukaribia hapa mbele kufuatia utaratibu mwingine ambao itafuatia. Sio kama hapo hapo, karibu karibu baba, kufuatia utaratibu haraka haraka.
Ni kwechi niomo. Hii labda ni kwa ajili ya wageni, lakini naamini watu wote wa Wisconsin wapo na adresi ya sehemu ambapo tutapatia chakula. Kwa hiyo kama uko mgeni uonane na mtu yoyote ule wa Wisconsin akupatie adresi ya sehemu ambapo tutakutanana kwa ajili ya chakula. Ni kupark, sio ukumbini, ni kupark. Iko kwenye flyer kugrupe zetu zote. Kwa hiyo wageni wote muonane na mtu yoyote wa Wisconsin umuombe address. Ni kwechi niomo.
Nadhani tunaelewana.
Lengela chibele. Lengela chibele. Lengela chibele. Una ya bala. Una ya lengela chibele. Lengela chibele.